Kumshika Eliya, moto ukashuka mbingu ukateketeza wote. Wasikari 50 kumshika Eliya, moto ukashuka mbingu ukateketeza wote. Mfalme akatuma akida mwingine askari 50 mara ya pili. Akida akamuambia Eliya mfalme anasema ushuke upesi. Akida akamuambia Eliya mfalme anasema ushuke upesi. Eliya akajibu, kama niko mtu wa Mungu, moto ushuke ukuteketeze. Eliya akajibu, kama niko mtu wa Mungu, moto ushuke ukuteketeze, na askari zako muteketezwe, na askari zako muteketezwe, na askari zako muteketezwe, na askari zako muteketezwe.
Mara ya tatu mfalme akatuma, mara ya tatu mfalme akatuma waskari 50 yule. Akida wao kamwambia Eliya, akamsihi sana akimwomba huruma. Akida wao kamwambia Eliya, akamsihi sana akimwomba huruma. Akasema, Bwana wangu nihurumie. Akasema, Bwana wangu nihurumie. Akapiga magoti akiomba toba, akapiga magoti akiomba toba. Yeah.
Malaika wa Bwana kamwambia Eliya, usiogope kwenda kukutana naye, usiogope kwenda kukutana naye. Wakaenda wakaenda na yule akida, wakaenda wakaenda na yule akida.
Wakafika kwa mfalme Ahazia, wakafika kwa mfalme Ahazia.
Eliya akamwambia mfalme, sababu hakuweka tumaini kwa Bwana. Hata ulize kwa Baal-zebubu,
Watumishi wake. Kwa kweli hakika tutapona. Wakristo wapenzi, tujifunze kuheshimu watumishi wake mama.
Kwangu ni kuendelea kuwahimiza kwa sababu Biblia husema ya kwamba tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na wakati tunapopata watu wanaokuwa na nia nzuri kama hii, tunaendelea kuwahimiza na wako natimiza amri ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
Wakristo wapenzi.
Kwa upande wetu kama watumishi wa Mungu ni kuhimiza kwaya Uamsho na gizi jina lao linavyosema, ilete uamsho kwa wote watakaosikiliza mkanda huu. Ninajua kwa njia ya nyimbo tunaweza kutangaza habari njema hata mahali ambapo sisi hatuwezi kufika. Alafu ninawatakia baraka za Mungu, ninawatakia pia maendeleo mema, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji mtu aifikishe hadi mwisho. Hivi wawe waaminifu mpaka mwisho, ili siku moja Bwana Yesu apate kuwalipa.